Zitakuwa bayana siri.
Kwa majina ninaitwa Rashid Athman Shabani. Mimi ni naibu amiri katika tawi hili la TAMSYA DIHAS Dodoma, almaarufu sana zamani ilikuwa ikijulikana kama Mirembe, lakini sasa hivi ni DIHAS. Lakini jinsi tulivyoweza kufikia paka hapa juu ya usimamiaji wa dini ya Kiislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha katika hili, lakini hii imetokana na mikakati thabiti ambayo ilikuwa inaandaliwa na uongozi mbalimbali, ikihusisha uongozi tulioukuta ukatuachia sisi na sisi tukaendelea mpaka tulipofikia hapa, na mikakati ambayo tunakuwa tunaenda tunawaachia wadogo zetu. Tumekuwa na mikakati ya kuweka ratiba mbalimbali zinazohusiana na masomo, vipindi vya madarasani kawaida na vipindi vya darsa za kidini. Tumekuwa na ratiba hiyo tukitofautisha, kwa maana tutakuwa na ratiba za kidini na ratiba za masomo ya kawaida. Pindi pale masomo ya kawaida yanapokuwa yanakwisha, basi ratiba za kidini zinakuwa zikifuatwa. Mfano, tunafahamu ratiba za kichuo kwa sisi hapa chuoni kwetu zinakuwa zikiisha majira ya saa 9:30. Basi kuanzia muda huo tunaangalia ni muda gani ambao utakuwa mahususi kwa ajili ya kuwapata vijana wanafunzi wa Kiislamu kuja kuweza kufundishana dini, kufundishana kwa kile kidogo ambacho tulichokuwa nacho, walau kidogo lakini kinakuwa chenye manufaa. Kwa hiyo tunaangalia ni muda gani. Kwa sisi hapa tawi yetu tuliona muda mzuri ni kwa kukutana ni muda wa kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka muda wa swala magharibi, tunaiswali kwa pamoja kisha tunatawanyika. Huo muda ambao tumekuwa tukiutumia sana kupeana darsa mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kufikia hapa kulingana na mikakati ambayo ilikuwa ikiwepo, ipo na itaendelea kuwepo, kulingana tumekuwa na taratibu kama vile ya kuachiana hiyo mikakati.
Naam, asante sana.
Ndio.
Na sasa hivi mnaenda kwenye ajira, labda sasa tuambie mmejipangaje kuhakikisha mnaenda kuwa balozi wazuri.
Na mikakati yetu ni ile ile, tunajipanga vizuri insha Allah. Allah azidi kutuia wepesi kuwa mabalozi wazuri, hasa mabalozi katika dini. Tutaendelea kuiwakilisha dini, tutaendelea kusimama kwa kalma la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah huko tuendako, kwa maana si hapa tu tuna jukumu la kulisimamia dini, hata huko tuendako pia tuna jukumu la kulisimamia dini. Kwa hiyo insha Allah tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi, na huko tuendapo tukawa mabalozi wazuri katika dini. Hatuto sita kuitangaza Uislamu, hatuto sita kufuata mienendo ya Kiislamu, hatuto sita kufuata mienendo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote katika kuhakikisha tunakuwa mabalozi wazuri, watu waweze kuutambua Uislamu, watu waweze kutambua nini Uislamu kupitia sisi.
Upi ushirikiano wenu na TAMSYA mkoa, lakini unatoa wito gani kwa viongozi lakini na wanajumuiya?
Ushirikiano wetu kwa ngazi ya TAMSYA mkoa umekuwa ni ushirikiano mkubwa sana. Ukiangalia tawi letu tukianzia ngazi ya wilaya mpaka kufikia mkoa, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuwa na ushirikiano mzuri sana. Tumeanza kuwasiliana nao toka sisi tukiwa hapa mwaka wa kwanza mpaka tunamaliza, lakini pia tumeendelea kuweka mikakati ya tawi kuendelea kuwasiliana na mkoa, lakini tumekuwa tukishirikiana katika majambo mbalimbali, hususan ukiangalia hata katika siku hii yetu ya adhimu ya leo ya mahafali yetu, TAMSYA mkoa ipo kwa kuonesha kwamba tunashirikiana nao kwa mambo mbalimbali. Tunawashukuru pia TAMSYA mkoa amehusika katika asilimia kubwa ya tawi letu na kutufanya pia tumefikia hapa. Allah awalipe. Lakini nitoe wito kwa matawi mengine mbalimbali. TAMSYA ni jumuiya yetu sisi sote, si sisi wanafunzi tu, hata vijana pia wote wa Kiislamu wanahusika nao. Kwa hiyo wasisite kuyafikisha majambo yao kwa TAMSYA, wasisite kuiona TAMSYA, wasisite kushirikiana na TAMSYA. TAMSYA ipo kwa ajili ya sisi Waislamu, ipo kwa ajili ya sisi wanafunzi. Kwa hiyo naomba tu kutoa wito kwa matawi mengine, kwa wadau wengine kushirikiana na TAMSYA, waitambue TAMSYA, waweke ukaribu na TAMSYA. Hayo yote ni katika kuiendesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kufikia kujua Uislamu na kutambuana kwa ujumla.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Tab Hemedi Mtunda, ni amirati chuo cha DIHAS.
Zamani almaarufu Milembe. Sisi kama wanajumuiya wa TAMSYA DIHAS, toka tulikotoka na mpaka sasa, kuna baadhi ya vitu tumefanikisha, kuna baadhi bado tunapambania, lakini tunashukuru tumeimarisha ushirikiano, tumeimarisha upendo na masuala ya dini mengineyo. Tumejitahidi kuimarisha masuala ya vipindi vya dini, awali havikuwepo, lakini tumeorganize na kwa sasa vinafanyika. Zamani tulikuwa tunafutari kila mtu kivyake, lakini kwa sasa kuanzia Ramadhani iliyopita na hii tumeweza kufutari kwa pamoja kwa sadaka za nje na ndani. Lakini pia tunasimamia kuhusiana na masuala ya ibada. Kuna watu walikuwa hawawezi kufanya ibada, tunafundishana kwa kadri ya mtu anavyoweza anajitahidi. Lakini pia masuala ya mavazi, stara pia ilikuwa ni ndogo, lakini alhamdulillah mpaka sasa tunajitahidi.
Kwa majina naitwa Zaina Hassan Rashidi, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, ni memba wa TAMSYA hapa DIHAS. Hawa ndugu zetu wanaondoka wametuachia vitu vingi: upendo, amani, mshikamano. Pia wametufundisha namna ya kuviendesha vipindi vya dini. Kwa hiyo hata sisi tuliofika pia tushajua na tushaelewa namna ya kuendesha vipindi vya dini. Kwa hiyo hata wenzetu wakija, tutakuwa tuna ule uwezo wa kuwafundisha, kuelekeza namna gani tunaweza kuendesha vipindi vya dini na mambo mengine. Kikubwa tumejifunza vingi kutoka kwa, tumejifunza upendo, amani, mshikamano na tumeshirikiana nao vizuri tu. Mwenyezi Mungu tu awaongoze huko endako.